Sijui mwenyeji mitaa hii.
Yaani mimi mwenyeji, unapoulizia wenyeji mimi ndo mwenyeji namba moja. Mimi naitwa Mzee Kibabu Chaguza. Kwangu hapo chini. Maarufu sana. Hapa Buza nzima wananijua.
Nilikuwa naulizia sehemu ambapo madalali wanapatikana. Maana nilikuwa na shida na chumba.
Sasa mimi ndo mishe zangu hizo. Masuala ya udalali hapa kote wananijua mimi ndo dalali professional. Sasa nisikilize, kuna nyumba moja ipo bondeni hapo.
Ah.
Hiyo apartment nini? Wanahitaji apartment.
Eh.
Kuna nyumba nyingine ipo hapa chini. Hiyo ina bomba la mvua, ina vyoo vya kukaa vile vya kizungu.
Mimi nilikuwa nataka tu
Achana na hiyo sasa. Bondeni hapa kuna nyumba nyingine, hiyo haina fence. Sema chopping, imepigwa chopping kila kitu.
sawa, mimi nilikuwa nataka tu chumba tu cha kawaida.
Anze, mbona mwili wako na chumba ufanani?
Ah, unajua tena sisi wanafunzi wa chuo, kwa hiyo nilikuwa nataka
Wewe mwanafunzi wa chuo?
bana.
Unasoma chuo gani?
Ah, niko pale university pale mwaka wa pili sasa hivi.
Ah, university. Nilisoma miaka 3 university huko. Sikipo na nilio hapa Buguruni Malapa hapa.
Eh, ndo hapo hapo mzee.
Sawa, basi sasa sikia.
Eh.
Hapa kuna chumba pale mtaa kati. Sema iko cha giza.
Eh.
Kodi yake shilingi 10,000 kwa mwezi.
Achagiza mimi sikitaki bwana.
Sasa kuna cha umeme chengine, kuna cha umeme kipo hapa mbele.
Nataka cha umeme.
Kodi yake 40,000 kwa mwezi. Sema 40,000 hiyo kuna masharti mwana nyumba.
Eh.
Shanisoma? Kuna masharti mwana nyumba afagii, unafagia mwenyewe.
Mimi nitampa hela, mimi si msela.
Sawa, sawa.
Haya. Mbali sana au?
Unataka chumba, unataka umbali.
Nataka chumba.
Sasa wewe mwanariadha.
Babu, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Sasa hivi.
Salama kwema?
Samani babu.
Bila samani.
Hapa ni mwenyeji kidogo eh?
Sana sana.
Na hamna sehemu unamfahamu dalali yeyote, yani nimehangaika.
Mimi mwenyewe dalali.
Kweli?
Yaani dalali najulikana hapa vizuri sana, masuala ya nyumba, watu vyumba, watu wote asilimia nyingi wanaokaa hapa nimewapangisha mimi.
Afadhali asante. Basi mimi natafuta nyumba.
Unataka nyumba nzima?
Ndiyo babu.
Sasa hapa nyumba nzima. Bondeni hapa kuna nyumba nzima.
Maji hayajai ndani?
Maji hayajai.
Ah, usije kanipeleka nyumba mbaya, yaani nimehangaika.
Hiyo ina fence. Ina swimming pool.
Ah, afadhali.
Hasa kuna sehemu ya kutulia ile kunywa kunywa vinywaji na familia yako unapunga upepo. Hiyo na hiyo swimming pool ya humo ndani.
Ah, basi vizuri. Ndiyo.
Unaweza kama unaweza ukanunua meli, ukibonyeza sehemu inakupeleka mpaka kwenye bahari.
Ha.
Unaweza ukachomoka uje Zanzibar.
We.
Sasa mimi nachelewa bwana.
Tulia mzee basi. Mtu mwenyewe unapanga chumba cha 40,000 unapiga kelele.
Kupanga kwangu chumba cha 40,000 sio nongwa, kusubiri muda wote sawa. Umeshapoteza muda wangu sana.
Sawa, nisikilize wewe, tulia, tunaenda. Shida nini? Tunaenda.
Twende.
Wewe ngoja tunaenda, acha niongee na dada kwanza. Sasa dada hapo hiyo kodi yake 350,000 kwa mwezi.
Mhm. Oh, kwa mwezi eh? Sawa.
Sasa sijajua umeafiki hapo.
Ambia haina shida, mwenye nyumba akai hapo lakini.
Mwenye nyumba akai hapo anakaa Sweden.
Hapo sawa. Basi haina shida.
Sasa ule mwenye anataka miezi mitano.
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 Sawa, hamna tatizo.
Dalali mwezi mmoja 350,000.
Sawa. Eh. Sawa.
Hela unayo.
Eh, iko keshi.
Sawa, hamna shida.
Ya, sawa.
Twende.
Wewe, hem twende. Wewe mzee tuheshimiane bwana.
Niache shati yangu.
Sawa.
Niache shati yangu bwana.
Tuheshimiane.
Hebu niache.
Unijui sikujui faza, sawa?
Niache bwana.
Ah, twende huko.
Niache bwana, mimi siendi.
Sasa kuna tatizo gani tena?
Twende.
Oh, vijana mjini hao bwana.
Dada sikia nikwambie.
Wakishakula hela za mwindi za kubetwa na kuja kusumbua madalali mtaani.
Mimi nataka chumba. Mimi nataka chumba.
Uh-huh.
Nimeshaelewana naye nipeleka kwenye chumba. Sasa nakutana na wewe nikataa mimi.
Sasa mimi baba mwenye nyumba. Mimi baba mwenye nyumba.
Sasa ni uamuzi wake.
Twende sasa.
Wewe faza wewe.
Niache mwenye mtoto. Dada anaenda, mimi naenda na huyu.